Kinachotufanya sisi Mizengwe tukae kwa muda mrefu au kashikashi ni upendo tu. Upendo uliokuwa wa ukweli na tunapendana kiukweli, tunashirikishana kwa kila jambo. Na ndio maana unakuta tunadumu na tuko katika muda mrefu. Hatuna kona kona zile. Kinachopatikana ni chetu sote. Sio kwamba mtu kachukua 200 kaficha au yeye akufanye hivi, hapana. Tuko wazi. Ikiingia 200 basi watu wote wanajua kama 200 imeingia. Ikiingia 300 basi watu wote wanajua kama 300 imeingia. Na itagawanyika sawa sawa. Yeah.
Changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye uigizaji wa vichekesho hivyo katika umri ulionao huu, pengine katika jamii, changamoto unakutana nayo?
Changamoto unakutana nayo kwamba baadhi ya watu wengine kwamba hawaamini, wanashangaa kwamba mimi ni mzee au kijana. Kwa hiyo wanashindwa kubalance. Lakini mimi ni mzee kweli.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine katika jamii watoto wanakuchukuliaje, au nyumbani pengine familia na watu wengine wanakuchukuliaje, kwa sababu kwenye runinga nakuona unaigiza pengine vichekesho, alafu sasa katika uhalisia wa kimaisha hali ikoje?
Uhalisia utabaki kuwa uhalisia tu. Angalau bayapo mengine unaweza ukaongea ukweli mtu akakuona kama vile unachekesha au unafanya utani. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na kazi itabaki kuwa kazi. Yeah.
Sana sana.
Haya bwana.
Lakini naamini kwamba hata sisi hatuogopi kundi lolote kwamba labda inaweza kundi fulani likawa juu zaidi ya kwetu sisi. Na ukitaka kuamini hilo kwamba sisi mpaka leo tupo. Kuna makundi ambayo yamekuja juu mpaka sasa hivi hayapo. Sasa nadhani hata wewe mwenyewe unajua jibu liko wapi. Kwa hiyo tunajiamini kwenye kazi yetu. Nadhani ni hiyo tu.
Neno labda kwa mashabiki wa Mizengwe sasa, kama mdau wao lakini pia kama msanii wao. Mashabiki wa Mizengwe unawaambia nini?
Nashukuru sana washabiki wote wa Mizengwe kwamba tunaamini tunawapenda, na mara nyingi sisi katika kazi zetu ambazo vile vile sijakwambia zinafanya tuweze kudumu zaidi, kwamba sisi michezo yetu kwanza inaelimisha. Michezo yetu haibagui watoto wala watu wazima, kwamba hata wewe unaweza kukaa na mama mkwe, watoto wako, ukaangalia kipindi cha Mizengwe, naamini ukakifurahia na bila kutoa kasoro yoyote. Nikisema kasoro kwamba kuna vitu vingine kama wasanii wengine wanaweza kufanya kitu ambacho huwezi kukaa na mama mkwe au baba yako mkwe, kwamba anaweza kaongea neno au kitendo kikamfanya hata baba mkwe kidogo aangalie pembeni kwa kukipita kile kitendo kipite. Lakini sisi unaweza kukaa na watoto wako, familia, wakwe, wazazi, naamini ukaangalia Mizengwe ukajifunza, na vile vile ukajisikia raha, vile vile siku yako kaenda vizuri zaidi.